Time uliweza kumzawadia mwanamke wako gari na bila shaka ilikuwa ni Harrier Morano.
No, Morano.
Okay, fine.
Yani
Sawa. Chochote cha kuambia wanaume ambao wanakuwa wabairi, wana uwezo wa kuwafanyia wanawake wao vitu vikubwa lakini hawafanyi hivyo.
mapenzi ni hela. Mapenzi yalikuwa kwa wazee wetu, sio? Umeelewa? Wazee wetu ndio walipata mapenzi ya bila hela. Kila kitu kina zama zake. Zama zetu sisi vijana tutafute hela, tupate mapenzi ya kweli. Kama una hela huwezi kupata mapenzi ya kweli. Na maana mke wangu Mama Chituntu nakupenda, nimekupa Morano, nimekupa vingi vingine watu hawavijui. Siri yetu mimi nimefunga mdomo, tutaongea mbinguni kwa sababu ni mke wangu wa haki. So mimi niwaambie vijana wenzangu, mapenzi ni hela. Hayo mambo kujifanya wewe handsome boy, unaenda jimu, unafanya mazoezi, sisi wenye vitambi tutakuchukulia mkeo na nini, kwa sababu tunapata hela. Mapenzi ni hela. Yaani sina cha kuwashauri vijana, mapenzi ni hela kwa zama hizi. Kama una hela utamuita bwana wa mke wako anko.
Mapenzi ni care, mjali mwanamke wako, mpigie simu muda wote, mjali,
Sio kumjali, usimpigie simu, mpe hela.
mchatishe sana,
Usimchatishe sana, mpe hela.
six packs.
Usio na kisipaki hiyo superstars, wewe mpe hela mkeo, mnunulie gari, akae pazuri, macho matatu, sio nini na nini na nini na nini, mkeo atakupenda. Mapenzi sasa hivi ni hela.
Kwa Mkojani ananiambia mapenzi bila hela hamna kitu.
Uongo. Kwa sababu zamani nilikuwa sina hela, niliteswa sana miaka ya nyuma.
Uliwahi teseka hizo mapenzi?
Mimi mke wangu nimekutana naye kama miaka 6 iliyopita. Kabla miaka 6 nilikuwa sina hela, niliteswa kwenye mapenzi, sikuwa na hela.
Wanawake walikuwa wanataka nini Mkojani na ulikuwa huwezi kufanya?
Mwanamke anataka akasuke, huna hela. Mwanamke anataka ende bichi, huna hela. Si huyu anataka gari, wewe mwenyewe gari huna hela. Si huyu anataka huna. Jamani, mapenzi ni hela, acheni kudanganywa na watu. Tafuta hela, watu watakupenda. Sina uensamu wote, mke wangu ananivumilia tu. Mama Chituntu ananivumilia kutokana na hela zangu.
Na za chini chini
Kwa uzuri wa Mama Chituntu ni hela yangu, ananivumilia. Hadi kunizalia mtoto ni hela yangu. Mke wangu ni hela yangu, usiongee uongo.
sio handsome.
Nina uensamu gani mimi kitumbo hiki kaa bunju?
One pack.
Iko wapi? Mke wangu najua unanipenda kutokana na hela yangu.
Ukizungumza hivyo inamaanisha kwamba ukifulia mwanamke wako atakukimbia Mkojani.
Kwa sababu nishazaa naye baba mtoto wake hawezi kunikimbia.
Ndio silaha uliojiwekea.
Kwa sababu ana mtoto wangu anaitwa Chituntu, hawezi kunikimbia. Ningekuwa sina mtoto naye angenikimbia. Ila akinikimbia amemkimbia baba wa mtoto wake. Kwa hiyo ndo wakati una hela zako mzalishe mkeo. Watoto 4 5, hata ukifulia hawezi kuondoka.
Mkojani, Mkojani.
Hasa watoto 4 5 wanaenda wapi? Nani atakubali kulea watoto 4 wa mwanaume mwenzie? Kwa hiyo wanaume wenzangu hapa naongea sasa kama wanaume. Achana na Mkojani, tafuteni hela, zaeni na watoto wazuri. Unajua unaweza ukakaa sehemu ndo kaambia wewe Mkojani unampost na mkeo, mwanamke wako mzuri, watu wana hela watamchukua, anasahau kuwa Mkojani naye pia ana hela. Wewe na hela ndio sisi.
Mkojani, kuna washikaji wanalelewa, yani washikaji yani wana nguvu zao fresh. Nini maoni yako kwao?
Watafute hela watajiita Mr. Biskuti.
Ndio nini hiyo?
Ah, si mambo ma handsome boy na nini na nini. Watafute hela bwana. Jamani, wanaume wenzangu, asubuhi, mchana, jioni tafuteni hela. Hamna uensamu, hamna superstar bila hela. Tafuta hela, uvimbe mjini, uwe na watoto wazuri, mademu wakali, gari nzuri, nyumba nzuri, tafuta hela.
Mkojani ni comedian ambaye hashindanishi sana na watoto kwenye ambacho anakifanya. Yaani sioni akiwekewa bato Mkojani fulani. Hii ni kwa nini umeweza kujitenga? Yaani Mkojani wa comedian wengine, comedian wengine.
Kwa sababu nimewaacha mbali watu wengi. Mashindano ni kwamba watu wanajua mimi nimewaacha mbali watu wengi. Wadogo zetu watu wanafanya, wanajua kuna Mkojani. Tukienda kwenye show watu wanajua kuna Mkojani. Kwa hiyo nimevuka kushindanishwa na watu. Ni kioo, nimekuwa role model wa vijana wengi wanaofanya, kila mtu anataka kuwa Mkojani au nishindanishe na nani kwa kizazi hiki? Utakuwa unanikosea. Mimi nashukuru waandishi wa habari, mnajua mchango wangu kwenye comedy. Comedy ni kitu ambacho kilikuwa kimesahaulika. Comedian zamani ilifikia hatua yuko kwenye show kama hivi, wanaojua wanamuziki na na na. Lakini sasa hivi Wawepo hao wanamuziki, akiwepo Mkojani mtamleta maiki zenu, mtamhoji. Kwa hiyo napambana na ndoto zangu kwenye comedy ya nchi hii.
Naamini hiyo miaka 6 nyuma huko ulikuwa huna chochote. Bila shaka comedian imekupa heshima, imekupa pesa. Kuna vijana sasa hivi wanatamani kuwa kama Mkojani. Nini unaweza ukawaambia sasa hivi?
Wawe na nidhamu, wavumilivu, wakubali kukosolewa. Nimepitia changamoto nyingi hadi kuwa Mkojani, sio jambo jepesi. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni nidhamu, kukubali kukosolewa, kuangalia industry inataka nini na nini, hivi kama hivi mashabiki wanataka nini, hamna kitu kingine.
Ushauri wote kwa makomedian ambao huwa wanapata negative comment, hasa ni wa kiume alafu wanaweka mionekano ya kike, wanajaribu kuonyesha uhusika huo wa kike kwa jamii. Wewe kwako hiyo inakupa picha mbaya kama ambavyo wanachukuliwa vibaya kwa mashabiki baadhi?
Hapana, mimi nawapenda comedian wote. Kama ni mwanaume unavaa vitu vya kike mbele ya kamera kama hivi vivae, nyuma ya kamera vivue.
Mkojani, la mwisho hivi, una chawa ngapi Mkojani?
Sina chawa.
Kwa nini?
Mimi sio sababu ya kuwa na chawa.
Ndio uzwaji wa binadamu.
Ndio uuzwaji wa binadamu. Ukiwa chawa ujue kwamba umeuzwa kwa binadamu mwenzio. Ndio maana nimetengeneza filamu inaitwa Utu. Kuna mtu ni chawa lakini anaona yule bosi wake anamsaidia, lakini yule bosi ni haki za kibinadamu. Ni amenunuliwa na serikali na Mungu wanakataa binadamu kununuliwa kwa binadamu mwenzio.
Kwa machawa amenunuliwa.
Kwa hiyo tunapinga uuzwaji wa binadamu, biashara haramu ya binadamu kununuliwa na binadamu mwenzio. Ndio maana tumetengeneza filamu inaitwa Utu. Tuitafute tuelewe nini maana ya chawa. Ukiwa chawa umenunuliwa na binadamu mwenzio. Tunakemea vikali, mbaya.
Kwa machawa aache mara moja.
Waache mara moja. Alafu machawa wanashukuru kwamba wanasaidiwa, lakini ukija katika haki za binadamu machawa wananunuliwa na binadamu wenzio.
Kwa hizi salamu kwa Baba Levo, Mwijaku na H Baba.
Kipindi machawa wanataka mpaka kuzaa wanaume.
Wote hao mpaka kusahau wote, Baba Levo, sio Mwijaku, sijui Chibaba, waache mara moja. Uchawa ni kitu kibaya. Binadamu, tafuta hela zako kwa halali.
Wanapata hela hapo lakini kaka.
Ya haramu.
Namsemea bosi.
Hela ya haramu. Hata katika dini yetu ya Kiislamu ni haramu. Anaotakiwa kusifiwa ni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad na malaika wake.
Sasa masuala ya uchawa.
Ni haramu, machawa waache. Jamani vijana wenzangu, Baba Levo, Chibaba, sijui nani nani, mna nafasi bado, umri wenu mna nguvu, tafuteni hela zenu kihalali, acheni mambo ya uchawa, yashapitwa na wakati.
Kwa Diamond awatimue.
Hawatimui kama ni wanamuziki waimbe, kama ni watangazaji watangaze.
Shukrani sana kaka.
Ule ni unyanyasaji wa kijinsia, ndio maana tumetoa filamu inaitwa Utu. Unyanyasaji wa kijinsia, tuna filamu inaitwa Utu. Tunakemea unyanyasaji wa kijinsia ukiwepo na uchawa. Huwezi kuwa na viungo vyako ukajiita wewe chawa, unamsifia binadamu mwenzio unamsifia, utauponza.